Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake Instagram bwana, ameweza kupost hapa picha zake kama 6 hivi. Picha 5 na video ya 6. Kiwa amependeza kweli kweli. Toto amewaka kweli kweli. Chuchu saa 6, mwili namba 8, wowowo la kutosha la kwenda, rangi ndo siseme, mtoto kapande hewani kidogo. Mashallah, yuko vizuri kweli kweli. Alikuwa hizi ni picha ndo ambazo aliweza kuziposti akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na kuzungumza kwamba bwana ameweza kufikisha rasmi miaka 28. Ni wachache sana ambao watu waga wanataja miaka yao bila kuficha. Ameweza kufikisha miaka 28 jana, tarehe 7 mwezi wa 7. Unaona bwana, kwa huyu mtoto mrembo huyu alizaliwa 1990 na ngapi huyo? 1997 nadhani, 97. Oh, no. 95. 1995. So jana alikuwa anakamilisha miaka 28. Kwa unaweza kumuona ni mtoto mdogo sana. Ndio maana hata watu wengi wanadai kwamba bwana Diamond Platnumz huyu ndo alikuwa mtoto wa kumuoa kabisa. Kila kitu anafanana, kinaendana. Yakaja akasema wifi msamehe kaka Diamond Platnumz, siku hizi kwamba siku hizi anaokota okota tu vyenye havieleweki. Msamehe kaka Diamond Platnumz. Hawa ni Watanzania wanamwambia Tanasha Donna Oketch kwamba msamehe. Yakaja akasema da, kwa hiyo Zuchu haeleweki, ameokota okotwa. Kwa sababu kwamba hata Tanasha Donna Oketch mlisema haeleweki, kapoza, hana nyota, leo ndo umemuona mzuri eh? Anasema kwamba leo ndo umeona uzuri wake baada ya kuwawekea wowowo fake. Mwingine pia akaja akasema kwamba tusamehe, wowowo sio shida. Anasema tunampenda hivyo hivyo, atusamehe, tunamhitaji nyumbani. Kwa sababu kwamba ila mlimsimanga sana huyu huko nyuma, anaflati. Sasa acheni apambane na Zuhura wetu. Kwamba ila mlimsimanga sana huyu. Oh, nyuma anaflati. Sasa acheni tupambane na Zuhura wetu. Okay. Yakaja akasema kwamba Zuhura hatumtaki, tulikosa, tusamehewe jamani. Anasema kwamba tunapata tabu mno, Zuhura haeleweki, haendani kabisa na kaka. Yakaja akasema kwani si aliachwa huyu jamani? Yakaja akasema du, nimecheka walai. Kwa sababu kwamba aliacha yeye, hakuachwa. Alipigwa kwamba aliacha yeye, hakuacha. Anasema kwamba alipigwa matukio akajiondoa, akajiondokea zake na kichanga chake, hata Prado kaiacha. Yakaja akasema Tanasha ni mzuri kitambo. Kama una kwamba Tanasha ni mzuri kitambo, kama unataka kalio kaweke na wewe, sio lazima ucomment kwenye page ya Tanasha Donna Oketch, mnakuaga na vihelehele nyie. Ka eti ameweka kalio fake. Anasema kama wewe Tanasha Donna Oketch kakukosea nini binadamu bwana, paka unadai mwenzako kaweka kalio fake wakati ni mzuri kitambo. Yakaja akasema kwamba very very true, wacha awasamehe, maana Mondi anaokota vyenye kwamba vyenye sura ngumu kama mbuzi ikiwa imezaa. Yakaja akasema nyinyi wabongo hamueleweki, sasa mmehamia Ghana kwa Fantana, hamumtaki tena Zuchu. Yakaja akasema kwamba hajanikosea kitu, pia nampenda sana Tanasha Donna Oketch, naongea ukweli, mlimsema sana tena, mie nampenda kitambo na nilikuwa namtetea vizuri tu. Sasa leo ndo eti tuanze drama, oh arudi kwa Chibu. Hapana, hata wewe kama wampenda huwezi taka arudi kwa Chibu, kisa ameweka kalio fake. Kwa sababu kwamba walai mimi sitamani arudi. Mwenyezi Mungu amjalie mume bora wa kumpenda na kumthamini na amjali. Yeah, inatosha. Yakaja akasema kwamba usiombe hivyo wenzio kaka. Aha. Kwamba hebu jaribu kufikiria tu kwamba Zuchu sio hadhi ya Chibu. Kwa sababu kwamba aibu ya nini? Kwani Zuhura ni mnyama? Acheni dhambi. Anasema kwamba nina damu alafu damu ni kwamba acheni dhambi binadamu alafu Diamond Platnumz Akiwa kwenye mahusiano yake ni furaha yake yeye, sio ya Watanzania. Sisi wapenzi watazamaji tu tuendelee kutazama. Huyu akaja akasema Zari anakuzaa kama second born tu kumbe. Anasema kwamba tumekusimanga bure maskini mtoto wa watu. So huyu hapa anasema kwamba Zari kumbe anaweza akakuzaa hata mtoto wake wa pili. Tusamee bure Tanasha Donna Oketch, tulikusimanga bure. Kwa sababu kwamba Zari hana mtoto wa miaka 28 bwana. Akaja akasema nampa moyo tu kwamba wanafiki, kwamba anampa moyo tu wanafiki utatuweza. Okay. Akaja akasema alafu jamaa eti kaenda kwa Zuchu. Wawowo ndimu zilizopigwa na jua. Akaacha kitu nono kama hiki. Kwa sababu kwamba kwani ni wowowo tu ndio hadithi kwa mapenzi jamani. Akaja akasema jamani kwani utamu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpaka anakufa Mondi hatopata tena pesa kama hii, mbwa yule. Kwamba bwana Diamond Platnumz mpaka anakufa, mpaka anazikwa kaburini hawezi kupata pisi kama hii. Nadia Mukami akaja akasema Miss Donna, Miss Pray, happy birthday to you. Yeye akaja akasema kwamba it's a national holiday today tarehe 28 na Faina love you too much my sister. Huyo ni Juliana, ni Jocelyn Montenegro. Akaja akasema pia kwamba happy birthday Miss Oketch. Anasema kwamba Mondi, kwamba Mondo Omedi Ndalogali Toto. Alichokiandika hapa ni Kijaluo sikijui jamani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.